Kutakuwa na tamasha za cultural dances, kutakuwa na parade, na vile vile kutakuwa, wajua, wakati administration ingia, kuna hii policy ya innovation na kutumia dijitali, na kwa hivyo ni vizuri wananchi waje wasikize ujumbe wa kiongozi wa nchi. Ndio.
Naam, Bwana RC, pengine tu kwa manufaa ya wenyeji hasa wa Nairobi ambao watakuja kufuatilizia sherehe hizo katika uga huo, pengine wafaa kufika hapo muda gani? Milango itafunguliwa saa ngapi?
Kwa sababu tutakuwa na sherehe zitachukua muda mrefu, tumesema ikifika sinasara 6 am tungetaka wananchi wote wawe wamefika. Najua sana kwamba Ruai ndio mbali sana, hasa Kasarani constituency tuna eneo inaitwa Ruai, na kwa hivyo usafirishaji wa watu utaanza mapema sana. Tunadhani ya kwamba by 6, between 6 and 8 watu wamekuwa wamefika na watakuwa wameketi wakigojea kiongozi wa nchi ambaye naye ataingia kama saa 4 hivi.
Naam.
Ndio.
Tuangazie swala la usalama kwa sababu wewe ndio mkubwa wao. Sasa tu wale ambao watakuwa pale ndani na pengine nje ya uga huo, usalama umehakikishwa na pengine ni maafisa wangapi tu watakuwepo katika siku hiyo Jumatatu kutoa ulinzi?
Yeah, ni kweli kwamba mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama ya region hii, na sisi niseme kwamba tumeketi na tumefanya mipango kamilifu ya usalama. Nimesema kwamba hapo mbeleni kulikuwa na visa vidogo vya uhalifu, maga na maneno kama hayo, lakini hiyo sasa tumemaliza. Siku hizi tunasema kwamba polisi wamefanya kazi mzuri. Nataka kuwashukuru polisi kwa sababu wale watu ambao ni walaghai katika jamii wao wamekuwa wakiimba simu za wenyewe, wao wamekuwa wameshikwa, na kwa hivyo nahakikisha wananchi hata wakija na vyombo vyao, their items wako safe. Tumeweka askari wa kutosha katika barabara zile ambazo zitatumiwa, na kwamba nitangaze kwamba tutakuwa tunatumia Mombasa Road, Bunyala Road na Aerodrome Road kuingia katika Nyayo Stadium. Kutakuwa na askari wa kutosha wa traffic kuelekeza magari wakati wa kuingia Nyayo Stadium na wakati wa kutoka. Vile vile kwa maneno ya usalama pia tumeweka askari wengi, sitaki ni kusema ni wangapi kwa sababu wajua issues zinakuwa classified, lakini tumeweka askari wengi kuchunga usalama wale ambao watakuja.